Jana nilikuwa ninaangalia program moja inayofanywa na mwimbaji wa Kenya anaitwa Sarah K ya worship, na nilivutika sana na vile ambavyo uwepo wa Mungu uliokuwepo mahali pale, lakini nikatamani kuona ni watu gani waliohudhuria. Nikaona namba moja, wababa wengi walikuwepo sana. Uwiano wa baba na wamama kwenye ile congregation, kwenye ile kutaniko la kuabudu ulikuwa unakaribiana. Lakini pia niliona vijana wakiwepo wakimwabudu Mungu. Kumbuka ile ni aina ya worship ambayo iko deep katika roho. Kwa anaenda pale lazima awe anapenda mahusiano yake binafsi na Mungu, ndio anaweza kwenda pale. Nikajaribu kuangalia na baadhi ya worship na mikutano ya kuabudu ya Tanzania, nikaja kuona kuna challenge moja. Unaona wamama ndio wengi, lakini wababa wachache sana, na si ajabu ni mmoja wale waandaaji ndio wababa hao. Lakini nimeangalia vijana, nimeona vijana kwenye zile serious worship huwaoni, lakini wapo kwenye zile worship aina fulani ambazo zina kama staili hivi ya nyimbo za kidunia dunia, ndio wanajaa vijana sana hapo. Yamkini waandaaji wa aina ya nyimbo za namna hiyo wanaweza wakasema ndio njia ya kumvuta kijana kwa Yesu, lakini kijana au mtu yeyote havutwi kwa kuleta kitu kinachofanana na uovu. Mtu anavutwa kwa uwepo wa Mungu. Nataka nitoe wito kwa vijana wa Tanzania na vijana wengine. Ni lazima waelewe ya kwamba chochote kinachofanana na shetani hakiwezi kikampa Mungu utukufu. Hiyo namba moja. Lakini ushauri kwa watu wote, ninaangalia ile video ambayo ilikuwa imetumwa ya worship, unaona watu hata namna wanavyoabudu ni watu wanaotafuta mahusiano binafsi na Mungu wao, personal relationship with God. Unaona mtu ana fight kuona uwepo wa Mungu na kupata mahusiano ya mtu na Mungu wake. Lakini Watanzania wengi, nimesema wengi sio wote, unakuta hawataki mahusiano binafsi na Mungu, ila wanataka mahusiano ya Mungu na mchungaji, wapite humo na wao wapokee haja ya mioyo yao, waendelee na mambo yao. Na ndio maana kwenye makongamano ya maombi na maombezi unawakuta wengi, lakini kwenye semina za neno la Mungu huwakuti. Watu wanataka wapokee miujiza, lakini hawataki mahusiano na anayetoa miujiza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Maombi na maombezi yanaachilia uponyaji, lakini neno la Mungu linamweka mtu huru. Kwa hiyo unapoongea kwa habari ya neno la Mungu kumweka mtu huru, uponyaji upo ndani. Kwa hiyo penda sana maarifa ya neno la Mungu. Penda sana makongamano na mikutano ambayo inatengeneza ufahamu wa neno la Mungu na mahusiano yako na Mungu, kuliko makongamano ambayo yanalenga tu kufanya maombi na maombezi watu wapone waendelee. Na ndio maana ukuta hata nature ya watu wanaokimbilia hapo ni wale watu ambao hawataki kitu kingine, wanataka apone aendelee na mambo yake. Hii inaweza kuwa ni changamoto ya mifumo ya historical background, yani kwamba historia inaongea nini kwa hawa watu. Unakuta mtu ameshazoea kwa mganga kienyeji, bila anavyoendaga tu anapokea uponyaji, anataka apokee uponyaji, apokee sui majibu, aondoke, hataki mahusiano na mganga huyo tena. Wanaleta hiyo desturi kwa kanisa na Mungu. Mungu hayupo hivyo. Mungu anataka fellowship, anataka mahusiano. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu leo, na kama unakubaliana mimi Pastor Myamba, uchukue huo ushauri, lakini kama haukubaliani nao basi si lazima sana, lakini ni muhimu, tena ni muhimu sana. Mungu wangu awabariki sana. Tuonane wakati mwingine.